Wakati ule kulikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, na mama wa Yesu alikuwako. Yesu pia alikuwa amealikwa harusini pamoja na wafuasi wake. Divai ilipotindika, mama wa Yesu alimwambia, "Hawana divai." Na Yesu akamwambia, "Mwanamke, kuna nini kwangu na kwako? Saa yangu haijawadia." Mama yake akawaambia watumishi, "Lolote atakalowaambia fanyeni." Pale palikuwa na mitungi sita ya mawe, ilikuwa imewekwa hapo kwa desturi ya Wayahudi kwa kutawadha. Kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Yesu akawaambia, "Ijazeni maji mitungi." Wakaijaza mpaka juu. Akawaambia, "Sasa tekeni, mkampelekee mkuu wa karamu." Wakampelekea. Mkuu wa karamu akaonja maji yaliyogeuka kuwa divai, bila kujua ilikotoka, ila watumishi wale waliokuwa wameyateka walijua. Basi mkuu wa karamu akamwita bwana harusi akamwambia, "Kila mtu huandaa kwanza divai nzuri, na wakiisha kunywa ya kutosha huandaa divai hafifu, bali wewe umeacha divai nzuri mpaka sasa." Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana, mji wa Galilaya. Alionyesha utukufu wake na wafuasi wake wakamsadiki.